Blocks.
Taarifa ifuatayo ni ya matumaini ambapo walevi na waraibu wa dawa za kulevya katika kaunti ya Kirinyaga wamepata afueni baada ya kupewa mwanzo mpya wa maisha na kanisa la Seedhope Family waliowapa mbuzi na maziwa na vyombo vingine vya ukulima ili kuanzisha maisha yao upya. Mpango huo wa kuinua vijana umeahidi kuendelea kuwasaidia vijana hao. Kila aliyerekebisha tabia alipata mbuzi wa maziwa, mzinga wa nyuki, sungura, kuku na aina za mbegu za mboga za kupanda msimu huu wa mvua. Mmoja wa aliyerekebisha amesema kuwa mbuzi aliyempata atampa tumaini la kuanza maisha upya na kuwa na jambo la kufanya ili kujiendeleza kimaisha. Amesema vijana wengi wamejiingiza katika uraibu kwa kukosa jambo la kufanya na kupoteza matumaini.
Tunawaweka busy kwa nini? Tunataka wapate nyuki, wapate kuku, wapate mbuzi. Kila mtu akitoka rehabilitation yetu lazima awe na mizinga kama tatu, awe na mbuzi, awe na kuku, awe na sungura. That person hata akienda nyumbani is a busy person.
Maisha bila kutumia yana raha, na kwa wale bado ambao hawajaanza kutumia, ukianza kutumia hizi vitu hazina control, so the best thing to do ni ukome kabisa, is to abstain.
Mi saa wakati huo wa kutumia mihadarati hiyo sikuwa najiweza, sikuwa najijua, lakini wakati nilipoendelea na hii Seed and Hope akanifundisha mafundisho ya kanisa, nikafundishika na nikapata maumizo vizuri, na sasa niko hivi na napata nafuu.
Wanalika wanajihusisha kwa hizi drugs juu ya kukua idle. So wakiingia wakuje waingie kwa project kama hizi, wakuje kwa farming, tukuze mbuzi, tukue mbizi, hatutakuwa na shida ya pesa.